Mkuu wa Jeshi la Kujenga Uchumi, Kanali Ali Mtumweni Hamadi, amewataka maafisa na wapiganaji wa jeshi hilo kufanya kazi kwa ubunifu ili kuleta maendeleo zaidi ndani ya JKU. Hayo ameeleza leo katika kambi ya JKU Upenja, mkoa wa Kaskazini Unguja, wakati alipofanya ziara ya kujitambulisha pamoja na kutembelea miradi mbalimbali inayoendeshwa na jeshi hilo. Amesema ni vyema wapiganaji kutunza siri za jeshi sambamba na kufanya kazi kwa bidii ili kuondokana na utegezi katika majukumu yao na kutaka kuona mabadiliko katika kipindi kifupi kijacho.
Lazima tufanye kazi. Ufanye kazi utusamehe bwana, si jingine, na nitakuwa serious kwa hilo. Serikali inatulipa, serikali inatuamini. Tumejitangaza kwenye maonyesho pale, tumesema kwamba uwezo tunao. Sasa tuonyeshe kwamba uwezo tunao. Huu ni wakati wa kufanya kazi, sio wakati wa kutegea. Vikao vingi makamanda wapo, sema kamanda wenu wapo hawa. Unapotoka kinyemela unasema nje, maana yake nini? Na umekula kiapo. Hatukuachi, tunafanya uchunguzi, wengine tushawatambua, sababu na sisi tuna mahusiano na wenzetu. Hivyo vyombo mnavyokwenda hivyo vyombo sio kama viko Ulaya bwana, au ndugu yangu kaka yangu, tuko majumbani tunakula pamoja kwenye jamvi. Eh bwana, huyu askari wenu vipi?
Hata hivyo, amewataka wakuu wa zoni, kambi na vituo kusimamia majukumu yao ipasavyo na kutaka kuona mabadiliko katika kipindi kifupi kijacho.
Kuna mmoja
Naye mkuu wa zoni ya Kaskazini Luteni Kanali Yahya Ali Tayari ameahidi kufanya kazi kwa bidii kama walivyoelezwa pamoja na kutunza nidhamu kwa jeshi ili kuimarisha maendeleo ya Jeshi la Kujenga Uchumi.
Kwa hakika tumefarijika sana na maelekezo yako pamoja na nasaha ulizotupa. Kuahidi tu kwa niaba yangu na kwa niaba ya wana wa zoni ya Kaskazini kwamba kwa kweli hatutokubali kutoa site katika mwendo kasi. Tutafanya kazi kwa bidii, kwa moyo mkunjufu na kwa ufanisi zaidi katika kufanikisha jeshi letu hili.
katibu wangu naandika.
Nikiripoti ni mimi ripota wako Hamisi Zahabu.